Mambo vipi? Nimewaletea video, niangalie vizuri kwa makini kabisa. Hii video ni umdada huyu. Hii ilikuwa ni siku ya sherehe ya Biblia wanasemaga. Yes, kumaliza si nini. Sasa alikuwa na huyu bwana ambao umemuona hapo amevaa suti. Huyu unayemuona yeye huyu jamaa fulani huyu. Wamefanya mapenzi nje ya nyuma ya jengo. Nyuma ya jengo yani ya hiyo kanisa kwa nyuma yake. Lakini kwa bahati mbaya walivyokuwa wanafanya kuna watu wamechukua video. Hiyo ni South Africa. Na hivyo tunavyoongea wao wote ni waumini wa kanisa. Walikuwa wanamaliza si vinini, kipaimara, si mafunzo ya Biblia, si nini, mitihani wamaliza. Sasa siku ilikuwa sherehe. Jamaa akaamua kwenda kumalizana naye nje. Cheki inavyotokea pale. Hiyo ni South Africa. Ni South Africa walikuwa wanamaliza, kulikuwa kuna sherehe kanisani kwao. Wakaenda kufanya ujinga. Wamefanya of course. Lakini nahitaji niwaambie kitu kimoja. Wao ni watu wa dini. Na Yesu kila siku anakemea maneno mambo machafu. Anakemea Bwana Yesu, anakataa. Lakini sisi ambao tena bado tumo ndani, bado tunakubali hayo maneno, tunayakaribisha vitu vya kipuzi kama hivyo. Na sisi tukikutana na watu wanatuambia okoka, neno la Bwana linasema hivi, 1 2 3, Bwana Yesu alijitoa si msalabani, akajitoa kwa ajili ya sisi tusiteswe na Wayahudi. Akatuambia tuje tumtumikie yeye pasipo mtu mwingine. Lakini kuna wachungaji na wao wanatuambia tumtumikie Yesu, Mwenyezi Mungu, tumjali, tumwangalie kwa kila kitu. Lakini nimekuja kukaa nikaangalia video hii, hawa ni waumini wa kanisani na bado wanafanya mambo. Jamaa hawakutaka hata kujistiri, wakabidi waende wamalizane nao hapo hapo nyuma ya kanisa, tuseme nyuma ya geti, yani nyuma kanisani, kusherehe inaendelea huku wameenda nyuma. Lakini unachokifanya Mwenyezi Mungu, shetani anapokuaibisha anakuumbua. Unafanya unadhani ni wewe, kumbe kuna watu pia na wao wanakusubiri ufanye ili wakupost. Sasa ilichotokea sasa hivi tunavyoongea hivi, udada huyu unayemwona yeye, huyu dada huyu amelazwa, yupo hospitali, yupo hoi. Angalia video kwa makini, alafu njoo kwenye comment section. Je, ukikutana na mtu anakuambia njoo kwa Mwenyezi Mungu 1 2 3, je, utamwamini ama utakuwa unasali mwenyewe kwa